Kiboko ya Wakikuyu ni Wakale. Kiboko ya Wakikuyu ni Wakale. Wao wameshasikia Kikuyu akitukana Mkale hata kwa social media? Hawawezi. Kwa sababu gani? Akitukana tu Wakale, usiku anapata Mkale amekunya hapo kwa mlango yake. Kwa sababu gani? Rift Valley yote wale wamejaa huko ni hao. Na Rift Valley huko Wakale wamewakalia wapi ngumu sana. Wanakaa kama slave pale. Hawezi tukana Mkale hapa kwa social media. Mtu anaweza tukana hapa kwa social media ni Mjaka. Mtu anaweza blame hapa ni Mjaka. Kitu yote kitendeka ana blame Mjaka. Sasa hii unajua Raila yuko sasa hii ana blame Wajaluo. Kwa hiyo jinga yao tu. So alipiga Uhuru vita hivi. Wakapiga Gachagua hivi. Na bado ana blame tu Wajaluo. Wajiblame hao wenyewe, wajione hao ndio wenye kosa. Kiboko ya Kikuyu hapa Kenya ni Wakale. Wakale wamejua kudeal na Kikuyu. Ha? Wakale ndio simba yao. Wameshaona Kikuyu analetea Mkale kichwa. Na Mkale yuko Nairobi, Mkale wako hizi town kubwa kubwa, hutapata Mkale Nairobi, hutapata Mkale Mombasa, hutapata Mkale ndio nini Nakuru, ndio tu Wakale wako tu ushago ushago. Lakini wamejua kudeal nao makuku wa na town. Kikuyu hawezi tukana Mkale, hawezi ongea negative kwa sababu anajua akifanya hivyo na Rift Valley itanuka na hao ndio wako wengi. Ndio maana wanaogopa kama simba. Wanaogopa. Wanaogopa kama dhambi. Wanaogopa kama Mungu, wanaogopa Wakale. Wakale ndio kiboko ya Kikuyu. Sasa hiyo wamepasua mlima. Wana blame nani? Wajaluo. Sasa hiyo wana pitch Gachagua. Wana blame nani? Wajaluo. Wa blame Wakale. Waongee juu Wakale vibaya. Watukane Wakale. Wanatukana tu Wajaluo, wana blame tu Wajaluo. Wanatukana kwa sababu wanajua hao ndio weak point. Kiboko yenyu ni Wakale wa Kikuyu. Take it to the bank. Hao ndio kiboko hao.